Sikiliza, waganga wote, wachawi wote, hema zao zikawake moto, nyumba zao zikawake moto, ili wajue ya kwamba yuko Mungu anayetawala mbinguni na anayetawala duniani.
Amen.
Haleluya. Anasema wao hutunga mimba za madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Mimba wanazotunga, yaani iwe ni mimba ya kibiashara izae madhara, izae nini? Ayubu, Isaya 33:13 14. Isaya 33:13 14. Mwambie jirani yako hapa tunawapukuta wote. 33 14, 13 14. Anasema sikieni ninyi, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu, kirini uweza. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa tetemeko, limewashika wasiomcha Mungu, limewashika wasio Sikiliza, hata kama nilichawi najifanya kama ninakuja ibadani, lakini mzee ni mdanganyifu yaani anasema mimi kwenye matumbo yao wanabeba mimba za madhara na wamejaa udanganyifu kwenye Ayubu, si ndio?
mcha Mungu.
Anasema hayo, hilo tetemeko limewashika wasiomcha. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Kati ya hao waovu ni nani atakayesubutu kukaa na moto? Sikiliza, wewe ni moto. Tuliombea nyayo zetu toka juzi. Hatutakaa mtaa mmoja na wachawi. Nasema hatutakaa mtaa mmoja na wachawi. Hatutakaa mtaa mmoja na waganga. Na hata kama wako mkote hii, waanze kufungasha virago waondoke. Wasipoondoka, sisi ni moto ulao. Sisi ni moto ulao. Nani awezaye kukaa na moto ulao? Nani awezaye kukaa na moto ulao? Nani awezaye kukaa na moto ulao? Tena moto unaoteketeza milele. Sio leo, sio leo useme baada ya maombi, oh, umekuteketeza leo. Baada ya maombi umekuchoma leo. Utakuchoma leo, utakuchoma kesho, utakuchoma mtondogo, utakuchoma, utakuchoma, utakuchoma.
Amen.
Mama Elisha, sikiliza, sio kwamba ameungua jana tu, na leo ataungua, na kesho ataungua, na kesho kutwa ataungua, na mtondogo ataungua, kila siku, manake ni moto uteketezao milele. Oh. Laiti ungejua thamani yako, asingekuchezea mtu, wala nywele yako hagusi. Asema nani yule mama? Ile ni chuma kingine, ule ni moto mwingine. Chezea wengine, lakini sio yule. Lakini leo wachawi au waovu wamefanya sisi kama nyumba zao, kama uwanja wao, kama wanavyoweza kwenda stadium wakafanya michezo yao, ndivyo ambavyo wamefanya na nyumbani kwetu hivyo. We hapo hapo ishia. Kabla hujafika umeliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asema ni moto ulao milele, sio leo. Yaani wewe ukija ukijua labda jana ilikuwa jana, ukija leo unakutana na hii tena, ya leo ni kali kuliko ya jana. Ukija kesho yani ukija kesho kutwa. Ndio maana nikamwambia sikiliza, unatakiwa ukienda mahali wachawi wajue kuna namba imeingia humu. Hii namba sio ya kujaribu kubipu. Ukibipu inapiga. Ukibipu, yaani ukibipu tu yenyewe inafanyaje?
Inapiga.
Inapiga, na ikipiga Sio eti si vocha sijui ya nani alo. Yaani vocha yake mzee haishi. Utaongea, utaongea, utaongea. Wewe utaishiwa na maneno wakati huo bado ngoma iko hewani. Sio kifurushi cha dakika, sio kifurushi cha masaa, sio kifurushi cha wiki, sio kifurushi cha mwezi, sio kifurushi cha mwaka, ni kifurushi cha miaka, miaka, miaka na miaka. Ukirudi pale juu anasema ole wako wewe uharibuye, wala hukuwahi kuharibiwa. Ole wako utenda hila, wala hukuwahi kutendwa hila. Ukishamaliza kuharibu utaharibiwa wewe. Ukishamaliza kutenda hila, wao watakutenda hila. Oh Bwana, tumekungoja wewe uturehemu, tumekungoja wewe uwe mkono wetu na wokovu wetu kila asubuhi. Sikiliza, usifanye mchezo. Mimi simwogopi mtu anayeharibu, simwogopi mtu anayetenda hila. Wewe nitendee hila, utanitendea hila gizani, lakini yuko aliye nuruni ambaye ataona hiyo hila. Atakapoiona hiyo hila hatanyamaza, maana yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao, atalipiza hiyo hila. Utakaponitendea ubaya, oh, mimi sitaona, lakini yuko anayeona huo ubaya. Kuna siku atakapolipiza huo ubaya, na atakapolipiza usifanye mchezo, maana yeye halipizi kama wanadamu walipizavyo. Halipizi kama wanadamu wanavyolipiza. Ndio maana Paulo anasema, sikiliza, kama yupo mtu asimame hapa kama anaweza kunitia kwenye mikono yake. Mimi ni moto. Paulo yani sikiliza, Paulo alikuwa anaringia. Na ndio maana unaona saa nyingine alifika mahali wanataka kumkamata, anapita kwenye ghorofa huyo huyo huyo. Wamefika mahali wakamtupa kutoka juu ghorofani, wakajua Paulo amepasuka pasuka. Wanafika, ila anafika chini, wakaona Paulo huyo ameinuka, wala hajajikumuta vumbi, wala hata vumbi haikumshika. Huyo akaondoka, akasema huyu jamaa sio wa kawaida. Anafika mahali Paulo anasema nimepigwa mapigo 39, 40 kasoro moja. Usifanye mchezo, ni mapigo, sio viboko. Mapigo mangapi? 40 kasoro moja. Hebu nenda ukahesabu. Ndio maana ana ujeuri, anasema sikiliza, kama kuna jambo ambalo nimefanya ambalo linastahili kuuawa, waje, waje, waje. Sikiliza, natamani waje usiku wa leo nyumbani kwako, na watakapokuja wakutane na cha moto, wakutane na huu moto ambao Mungu wetu anasema ni moto unaokula milele na milele. Nani anaweza kukaa nao? Na hata kama wako mitaani kwetu, lazima huu moto utawakia. Sikiliza, tulipoombea hizo nyayo zako, ukaenda ukakanyaga kwenye hiyo ardhi, ni hatari umepeleka. Ni hatari. Mwambie jirani yako umepeleka hatari. Sasa hivi wanatamani wakuambia, hawasubutu kukuambia, ila wanakusagia meno. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Isaya 33:19, hapo tunamaliza. Muda wetu unaenda. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewana nayo. Ukisimama vizuri, ukikaa vizuri, hutawaona. Hutawaona. Nataka iwe historia kwako, iwe mwisho wa mateso kwako, iwe mwisho wa kilio kwako, iwe mwisho wa wewe kulalamika, iwe mwisho. Mwambie jirani yako ni mwisho.
Ni mwisho.
Sitalalamika tena, sitateseka tena.
Sitateseka.
Mbona unaogopa? Sema kwa nguvu. Mwambie kuanzia leo, tarehe ya leo, tarehe 2 ya mwezi wa 4 2022, nimeandika kwenye hii ardhi ya kwamba wewe ardhi, sikia kwa neno la Bwana. Kuanzia leo mateso kwangu ni mwiko, ni mwiko, ni mwiko. Lugha ngumu kwangu ni mwiko.
Ninaanza kumtukuza Mungu, ninaanza kumshangilia Mungu, Mungu aliye muumba wangu, Mungu aliye tumaini langu, Mungu aliye wokovu wangu, pamoja na nyumba yangu, kwa jina la Yesu, amen. Haya, niambie. Vipi? Ha? Sawa. Umesema hiyo au unaogopa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wakati tu tumeanza kusema hivyo, ghafla kichwa kimekamata, kichwa kinauma. Inua mkono wako, inua mkono wako, usiogope, usiogope. Wewe ambaye tulitamka hayo alafu kichwa kaanza kuuma, huyo hiyo asaini nimeisikia. Ukikaa vizuri na Mungu hakunyimi kitu. Lakini kuna mwingine ghafla tumbo limevuruga. Yuko wapi? Wewe. Si ndio? Ndio. Simama, pita hapa mbele. Piteni hapa mbele, piteni mbele. Wewe pita mbele. Simama tu, usiogope. Lakini kuna mwingine ambaye baada ya kusema hayo moyo umeenda mbio spidi ya ajabu. Moyo umeenda mbio spidi ya ajabu ambayo wala wewe hukutegemea. Inuka, simama. Simama juu, usiogope. Kwani mpaka nikwambie ni wewe? Si unajifahamu? Wewe ambaye moyo umeenda mbio. Changamka haraka. Weka hapo, ng'ang'ana alafu uone. Kuna mwingine ambaye wakati amesema hayo, ghafla giza. Kuna kitu kama kizunguzungu alafu giza likakufunika. Simama kwa miguu yako. Inuka tu. Changamka. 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 Dadangu njoo, simama. Hosana, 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 iwe Mungu wetu, imba Hosana.